Huruma, nadhani sasa umeona mazingira, umeona dukani, umeona sokoni kwa kubeba vitu na njia pia hadi ya kufika nyumbani, si ndio? Au utapotea tena?
Hamna.
Na hizo nguo nimekuchukulia, sitaki uvae tena hizo nguo, kwa sababu mimi napenda napokaa na mtu basi aendane na mazingira. Hivyo uliniambia kuwa wewe ni mtoto wa ngapi kwenu?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Nakumbuka mimi nililelewa na mama yangu na kaka yangu tu, lakini sikubahatika kukua mikononi mwa mama hadi leo hii, wala baba pia. Ila mtu alionilea mpaka hapa alinifundisha vitu vingi sana kuhusu heshima kwa watu, kwa kila mtu na mahali popote pale utakapokuwa. Lakini huyo mtu alionilea alinifundisha kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu ambacho ninaishi nacho mpaka leo na sitokiacha mpaka kufa kwangu. Alinisihi sana nimtegemee Mwenyezi Mungu sehemu yoyote ile, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Lakini kitu ambacho huwa naumia mpaka leo ni kuhusu kakaangu. Hakutaka kumsikiliza, ndio maana mpaka leo amepotea na sijui yuko wapi. Na kuomba huruma, unapokaa na mimi jifunze kumtegemea Mwenyezi Mungu. Najua unajua kusali, hivyo kila wakati mkumbuke Mungu. Wakati mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa nikifundishwa, niliona kama mtu ananitesa, ananinyanyasa, lakini kumbe alikuwa ananifundisha kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu ambacho hata wakati nimekuja kuolewa kimenisaidia pamoja na mume wangu naitunza ndoa yangu. Kwa hiyo nakusihi sana mdogo wangu, fuata misingi ambayo nitakuwekea mimi. Naomba twende.